Mali asili yetu ndiyo jawabu letu. Kijana mmoja jana wakati niko sehemu na kunywa chai aliwahi kusema watu wengi wanadhani mtu anapofanya tukio fulani wanasema Mungu alipanga. Sikumjibu chochote, nilimsikiliza kwa umakini nilivyomuelewa mimi kama T.R.Msigwa, ndio maana nikaona nilizungumzie hili. Ni wale watu ambao wanashindwa kufahamu au kutumia utaratibu uliokuwepo ndani ya taifa lao ili kuondokana na changamoto zao, ndio watu wanaojifariji au wanakuwa watumwa wa watu wengine kuliangamiza bara la Afrika. Leo katika research yangu au katika matembezi yangu katika mkoa ambao mimi nimezaliwa, kila unapokutana na mtu lazima uwe mtiifu na mpole kutokana na maisha anayoishi na mazingira anayotafutia. Unaona kabisa tumekosa suluhisho la kuondoa changamoto zinawakabili watu kwenye sehemu nyingi sana. Tumekuwa kama wanyama, kila mmoja anafikiria kumkandamiza mwenzake ili aweze kunusuru nafsi yake. Ndiyo maana maambukizi yamekuwa mengi, kwa sababu analazimika mtu kuwa na mtu pasipo kujua historia yake, pasipo kujua mazingira yake, pasipo kujua kazi yake, pasipo kujua anakwenda kule atakutana na nini na atanufaika vipi. Anachowaza yeye ni namna gani atakidhi njaa yake ya muda mfupi, kitachotokea mbele hakimuhusu, kwa sababu kinachomuhusu sasa ni mchana ataishi vipi, jioni ataishi vipi, hajui kesho atafanya kazi gani na atapata riziki kutoka wapi. Ukisema kwa dhati kabisa kama kadara ya Mungu inafanya kazi kubwa sana Tanzania, haujakosea hata kidogo, kwa sababu watu wengi hatujui kesho yetu tunamkaje na tunafanya nini. Na hili alisema mtu mmoja mwanasiasa, anasema ukosefu wa ajira ni bomu. Watu wengi wakamshutumu, wakamlaumu kwa sababu ya mtazamo wa kisiasa, lakini ukitizama mioyo ya Watanzania, ukitizama Watanzania wasiokuwa na ajira, ukitizama nafsi zao zinazungumza, sura zao zinazungumza. Mimi sio mwanasiasa, mimi kazi yangu kubwa ni kuleta ufumbuzi na matumaini kwa Watanzania, lakini lazima ujue Watanzania unaotafutia ufumbuzi wako kwenye changamoto gani, nini uwasaidie, nini uweze kuwaongoza. Ndio maana kila kukicha tunajaribu kupata nafasi angalau dakika 20 au 30 tuweze kuzungumza mambo machache yataoleta tija na furaha kwa Watanzania.